Sababu tatu kwa nini unaombewa na bado hauachi zinaa. Naposema zinaa, namaanisha kujichua, namaanisha kuangalia picha chafu, namaanisha uasherati, uzinzi. Kuna watu ambao wanaombewa lakini bado wanaishi maisha ya tabia hizi za zinaa, na wengi wamejaribu kuacha ila bado wamebaki kwenye zile tabia. Haitakusaidia kubadilisha watumishi kadha wa kadha kukuombea kama hautachukua hatua ya kufanya baadhi ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Vinginevyo utakuwa ni mtu ambaye utakaa mwezi baadaye unarudi tena ulikotoka, unakaa wiki baadaye unarudi tena ulikotoka. Sababu ya kwanza kwa nini huachi zinaa ni kwamba maombi peke yake hayatoshi kama hayajakupa vitu vya kufanya. Maombi peke yake huwa hayatoshi kama hayajakupa vitu vya kufanya. Na ndiyo maana ni vizuri sana kuwa na ratiba. Mtu yoyote ambaye hayuko busy na ratiba yake, maana yake ni mtu ambaye atakaa loose na mwisho wa siku atarudi kwenye matendo ya uasherati. Lazima uwe na ratiba ambayo unaifanya siku kwa siku. Unajua vitu vya kufanya asubuhi, unajua vitu vya kufanya mchana, unajua vitu vya kufanya jioni. Lazima uwe busy katika ratiba zako za siku kwa siku. Kilichomfanya Daudi akazini ni kwa sababu alikaa nyumbani na hakuwa na kazi ya kufanya. Wafalme walitoka kwenda vitani kupigana, lakini Daudi yeye akabaki nyumbani bila kazi yoyote ya kufanya. Na matokeo yake ndio unamwona Daudi akizunguka zunguka darini na baadaye anaingia kwenye vishawishi vya zinaa kwa sababu ya kukosa kazi za kufanya. Lazima kwenye ratiba zako uwe na muda wa kufanya kazi, sio muda wa kuomba peke yake, sio muda wa kusoma peke yake. Lazima pia uwe na kazi ambazo unazifanya. Wekeza muda wako kufanya mambo yako ya msingi katika siku. Sababu nyingine ya pili ambayo inawafanya watu wengi wasitoke kwenye zinaa ni kuiangalia ile raha ya muda mfupi na kupuuza hasara zinazodumu muda mrefu. Matendo ya zinaa kama kujichua, kutazama picha za uchi, kwenda kuzini na wanawake ni matendo ambayo yana hasara nyingi sana kuliko raha yake ambayo unaipata kwa muda mfupi. Na kumbuka, raha ambayo unaipata katika kile kitendo ni ya muda mfupi sana, dakika 10, dakika 15, dakika 30, na hiyo inaanza kukupa majuto ya muda mrefu sana. Nimekutana na watu ambao wanajuta kwa sababu ya kuharibiwa maisha yao kwenye zinaa. Zinaa ni kitendo cha muda mfupi sana, lakini unapokifanya unaweza ukakaa kwenye majuto miaka na miaka, unaweza ukakaa kwenye majuto miezi, unaweza ukakaa kwenye majuto muda mrefu, ukabaki unajutia kwa nini ulifanya kile kitendo. Na kuna watu ambao kwa sababu ya kuingia kwenye zinaa leo hii wamepoteza kazi zao, leo hii wamepoteza biashara zao, leo hii wameingia hasara katika mambo mbalimbali ambayo wanayafanya. Kwa hiyo ni lazima usiangalie ile raha ya muda mchache, lazima uangalie ni wapi ambapo mambo yako huwa yanastaki kwa sababu ya vitendo vya uasherati. Sababu nyingine ya tatu ni kuendelea kuficha siri. Dhambi zina kawaida ya kuwafanya watu waendelee kuficha mambo. Ndio maana mtu ambaye anajichua, anaangalia picha za uchi, sio mtu ambaye atajionyesha mbele za watu, sio mtu ambaye atafanyia sebleni, ni mtu ambaye ataenda bafuni kujificha, ni mtu ambaye atajificha polini, kwa sababu dhambi ina tabia ya kujificha. Matendo ya zinaa yangetamani sana uendelee kukaa kimya, yangetamani sana usimshirikishe mtu yoyote, yangetamani sana usishuhudie, usiwafundishe watu wengine. Waambie watu kule ulikotokea, usiendelee kuficha, waambie watu, shuhudia, fundisha. Ukiniuliza mimi nini ambacho kilinisaidia kuweza kushinda matendo ya uzinzi na uasherati, ni kwa sababu ya kutokukaa kimya, ni kwa sababu ya kushuhudia, kuwafundisha watu, kushare stori zangu kwenye mitandao, kuandika vitabu. Natamani kushinda tabia za uzinzi na uasherati, usifiche. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Kwa lazima usiendelee kuwa na mfumo wa kuficha kule ambako Mungu amekutoa. Je, yako mambo ambayo umejifunza katika video hii? Usisahau kulike na kucomment kile ambacho umejifunza. Lakini pia nimeandika vitabu kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia sana. Usisahau kunitafuta kwenye namba unayoiona hapo juu WhatsApp, na nitakutumia vitabu hivyo bure kabisa. Jina langu naitwa Charles Kabigumila. Mpaka wakati mwingine, shalom.